Wa serikali ya kitaifa wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032 unazidi kupokea uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya. Katika kaunti ya Mombasa, kundi linalojumuisha kina mama wasio na waume, watu wanaoishi na ulemavu na vijana wameamua kushirikiana ili kupanda na kuhifadhi mikoko katika eneo la Dongo Kundu. Wahifadhi hao wa mazingira wakijizatiti katika eneo hili lililojaa maji karibu na reli hii ya Mteza ambayo imekamilika kwa asilimia 97 na kupanda miche 2500 ya mikoko huku wakiahidi kuendelea na zoezi hilo. Faith Morethi, mwenyekiti wa kundi la wacheza densi wa nyumba ya Mombi, amesema kuwa wameitikia wito wa Rais William Ruto kuwa mashirika yashirikiane na serikali katika upanzi wa uhifadhi wa miti nchini. Kundi hilo limeipongeza mamlaka ya bandari nchini kwa kuwaunga mkono, huku wakiomba msaada kwa mashirika mengine katika juhudi zao za kuboresha mazingira.
Iko na benefits nyingi sana. Kwanza, inazuia mmomonyoko wa udongo. Wakati kuna waves zimekuja nyingi sana, hii miti ikiwa huku inashikilia hiyo force. Pia hii miti inasaidia kushikilia wadudu, ndio wanyama wale wanakaa huku baharini kama hizi crabs tunaona, kama samaki wale wadogo wadogo wanaweza kupata chakula. Wale watu ile shirika zingine kama KAA na zile zingine kubwa wakitushika mkono, watu support. Seedlings ni nyingi sana, vikundi za wamama na youth wamepanda seedlings nyingi sana, na area ya kupanda miti ni nyingi.
Josephat Msungu, mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu, akiyataka mashirika yanayojihusisha na kampeni za upanzi wa miti kuwajumuisha walemavu kwa kuwa pia wao wanahitaji kuhusishwa na miradi ya serikali.
Na ningetoa wito kwa mashirika yote ambayo yanaendesha zoezi hili wasiwache nyuma walemavu, kwa sababu walemavu pia wanahitaji kuhusishwa kwa kila jambo linaloendelea katika serikali. Na mimi nafurahi sana kwa ndugu yangu Momanyi kunialika hapa kuwakilisha ndugu zetu walemavu katika upande wa upanzi miti hapa Dongo Kundu. Tunajua kwamba especially kama sisi watu ambao tunaishi na ulemavu wa ngozi tunategemea miti sana katika kusurvive kwetu, maana jua linapokuwa kali linaangamiza ngozi yetu na inaleta ile saratani ya ngozi. Kwa hivyo upandaji wa miti ni muhimu kwetu sisi, na tunaomba mashirika yote ya support watu wanaoishi na ulemavu pia katika wahusishwe kikamilifu katika upandaji wa miti.
Evans Momanyi, mmoja wa wanachama wa kundi hilo, akisema kuwa wataunga mkono zoezi la serikali kuu la upanzi wa miti katika maeneo kame, huku akisisitiza kuwa ni juhudi la kila Mkenya kuboresha mazingira.
Tutaendelea kuanzia hapa tuende Kaya Bombo, tuende Mwakuzimu, tuende ile sehemu Magoda, tumalizie mpaka Kaya Bombo KCG, kwa sababu lengo letu hususan ni kusupport serikali.
Triza Mwende, Undugu TV.